Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto siku ya Jumapili aliwathibitishia Wakenya kwamba atawajibikia serikali yake kikamilifu, akisema kwamba amejitolea kutekeleza uchunguzi katika harakati zake za kutafuta baraza jipya la mawaziri siku chache baada ya kuwafuta kazi mawaziri wake wa baraza la mawaziri, akiahidi kuwa kiongozi bora akiongozwa na mafunzo aliyojifunza siku za hivi majuzi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Rais William Ruto alitoa ahadi kadhaa kwa Wakenya, miongoni mwao kuwajibikia serikali yake kwa kuhakikisha kuwa uteuzi wa mawaziri wapya wa baraza la mawaziri unachunguzwa pamoja na kujitahidi kuwa kiongozi bora akiongozwa na mafunzo aliyojifunza.
Wa Nyandarua tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mnasema niunde serikali ingine ya kuunganisha Kenya mzima.
Aliyezungumza hayo katika kaunti ya Nyandarua ambapo alihudhuria ibada yake ya kwanza kanisani tangu maandamano dhidi ya serikali kuanza. Ruto akisema kuwa changamoto anazokabiliana nazo si za kurudisha nyuma utawala wake bali ni jambo la kufungua macho.
Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha, ndio mnaona iko msukosuko kidogo, lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha.
Aidha, alibainisha kuwa hatalegeza msimamo wake kwani anatafuta kuteua timu mpya ya mawaziri walio na maadili na wanaofaa, huku akiwaomba Wakenya kumwombea.
Mimi nimefungua ukurasa mpya sasa, mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele, mniombee ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi, kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya.
Akiahidi kufadhili kukamilishwa kwa kanisa la Ndogino AIPCEA, rais alisema kuwa marufuku ya harambee itakuwa na athari mbaya kwa miradi ya makanisa, akibainisha kuwa sheria itawekwa chini ya ushiriki wa umma ili Wakenya waidhinishe na kutoa maoni yao kuhusu hilo.
Kwa mikono wala anasema hiyo mna.
Kuhusu kuondolewa kwa wanasiasa kwenye mimbari, naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ameandamana na Rais William Ruto alihutubia waumini na kuthibitisha kuwa askofu msimamizi alikuwa amewafahamisha kwamba wanasiasa hawakuruhusiwa kutoa hotuba wakati wa hafla hiyo.
Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo.
Chichi Josephine, TV47.